Bombo kla mama sita, nimpende nani? Nimpende, nimpende nani? Nimpende, yasiwe kama ya Wema Sepetu siku magazeti.
Sasa mwanamuziki Rajabu almaarufu kama Harmonize ni kwamba yupo katika penzi zito na mwanadada mjasiriamali anafahamika kama Malaika, ambapo wawili hao walikuwa katika tunasema kwamba walijificha kwa kipindi kirefu kuhusiana mahusiano yao na hayakuweka wazi. Kulikuwa na tetesi kadha wa kadha ambazo zilikuwa zikiwazungumzia wao, hususan katika swala zima ambalo lilikuwa likidaiwa kwamba wapo katika mahusiano. Sasa kile ambacho tulikisubiri au watu walikitabiri, basi naweza kusema kwamba kimekuwa na ukweli 100% baada ya wote hawa wawili kushare video clip ambazo zikionyesha kwamba wapo katika relationship. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba bidada Malaika ameshare video ambayo amemshukuru Harmonize kwa kumpatia zawadi ya gari aina ya Range Rover ambayo alishia kumpatia bidada Kajala hapo kipindi cha nyuma, kipindi wapo katika mahusiano yao. Sasa kwa hivi sasa kwa vile yupo na Malaika na yeye anadai ya kwamba Harmonize amemzawadia hiyo gari aina ya Range Rover ambayo imeandikwa jina la Malaika kwenye sehemu ambapo inabandikwa plate number. Kama tunavyofahamu bana, mwanadada huyu amekuwa katika trending kubwa hususani katika mahusiano yake na Harmonize. Lakini pia kilikuwa kikishangazwa ni kwamba kwa nini Harmonize huwe mara nyingi wanawake ambao anakuwa nao katika mahusiano ni wanawake wenye aina fulani yenye mfanano. Kwa hiyo watu waliweza kuguess kwamba huenda anafanya hivyo ili kusahau kile ambacho kilitokea nyuma yake, yani ambaye alikuwa naye katika mahusiano, kutokana na aina ya mtu ambaye anakuwa naye muda huo anakuwa na ufanano wa kufanana na yule ambaye alikuwa naye awali. Kwa mfano tukianza na Kajala, ukimwangalia Kajala na bidada Posh Queen ambaye pia alishakuwa ni mpenzi wa mwanamuziki Rajabu almaarufu kama Harmonize, ukiwaangalia unaweza kusema kwamba ni watu ambao kama mapacha kwenye aina ya ufanano. Wakikaa pamoja unaweza kusema ndugu, na hiki naweza kusema kwamba huenda ndo kitu ambacho kinamvutia Harmonize kufanya kitu ambacho kinakuwa na muendelezo. Nadhani tu tofauti kama utakuwepo kwenye tabia tu, lakini kiaina ya umbo, yani kwa namna mtu alivyokaa kuna kuwa hakuna utofauti wote. Ukimwangalia Kajala, Posh Queen, hata Malaika ni kama watu ambao wenye namna fulani wakikaa pamoja unaweza kusema kwamba ni ndugu kwa namna walivyokaa, miili yao, ukubwa wao, unaweza kusema kwamba hao ni ndugu au huenda miongoni mwao ni mapacha. Naweza kusema kwamba ndo kitu ambacho Harmonize anakitumia au anatumia tekniki hiyo ili kukisahau kile ambacho alikuwa nacho kipindi cha nyuma, kwa sababu tayari ile inakuwa replacement ya kile ambacho alikuwa nacho kwa aina ya ufanano wa watu hao. Sasa hem, tudondoshe maoni yako kwenye uwanja wa comment, ni nini ambacho unaweza ukakizungumzia.